Naam, karibu tena mtazamaji. Wakulima kaunti ya Taita Taveta wamepewa mafunzo ya kilimo cha pareto ambapo serikali ya kitaifa inailenga wakulima zaidi ya 1000 katika maeneobunge ya Mwatate na Wundanyi. Maafisa wa bodi ya pareto nchini wakisema pareto zinaweza kunawiri katika kaunti hiyo baada ya utafiti wa mchanga kufanyika. Tayari kaunti zingine 16 zimekumbatia kilimo hicho na zaidi ya ekari 10,000 kaunti ya Taita Taveta zitatumika kwa ajili ya kilimo hicho.
Ruto kwa sababu Mshapa alitoka upande.
Mko nakule nimai nano bafunya sauti mba wazee mko, wamama mpo, wazee mpo.
And even when we talk about involving all the stakeholders, tunamaanisha kutoka kwa mkulima, kutoka kwa kila mtu ambaye anafaa kusikizwa kwa maoni yake, so that we follow this roadmap and we see the changes, because pyrethrum iko na nafasi ya kupatia nchi ya Kenya foreign exchange 8 billion per year, alafu kwa wakulima 9 billion per year, alafu job opportunities, we are talking up to 5,000 job opportunities.
Langu ni kuwaambia wakulima wote wa Taita Taveta mweze kukumbatia mmea huu, manake una manufaa sana, na kama mnavyojua tumeweza kufanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mmea huu umefaulu sehemu hii. Tumeweza kufanya test of soil samples, tumeweza kuangalia kama mchanga una virutubisho vya kutosha, na tumehakikishiwa na soil scientist kwamba hii area inaweza kupanda na kukuza pareto.
Wa kahawia.